Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Novemba 27, 2022 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Ushirika uliopo mkoani Kilimanjaro katika wilaya Moshi. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Polisi Tanzania wakiwa wenyeji wakicheza mchezo huo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ama Wanalunyas. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania, embu gonga like video hii kisha tuende sawa, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya Polisi Tanzania? Tukienda kuanzia kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 13, wameshinda michezo 8, wamedraw michezo 4 na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga magoli 25 naye kuruhusu mabao 6. Simba ana alama 28 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa wapinzani wa klabu ya soka ya Simba, Polisi Tanzania, wao wako nafasi ya 14, wamecheza michezo 13 sawa sawa na Simba, lakini wameshinda michezo miwili tu huku wakitoa sare michezo mitatu na wameweza kupoteza michezo 8. Polisi Tanzania amefunga magoli 10 na kuruhusu mabao 19, ana alama 9 zinazomfanya kukamata nafasi ya 14 kati ya timu 16 zinazoshiriki ligi kuu ya NBC. Lakini wanapokutana Polisi na Simba kinaumana kweli kweli, kwa sababu Polisi wanajua kukamia gemu hizi za watu wakubwa ama majiant. Mara ya mwisho Simba na Polisi Tanzania walikutana msimu wa mwaka 2021-22 na waliweza kucheza michezo miwili katika uwanja wa Ushirika Moshi. Simba walitoa sare ya 0-0, huku katika dimba la Mkapa Simba wakishinda bao 1-0. Na ikumbukwe head to head timu hizi zimekutana mara 6 katika misimu mitatu tofauti, na Simba ameshinda mara 5 huku Polisi akishindwa kushinda mchezo hata mmoja, na mchezo mmoja ulitoka sare, ambapo sare hiyo ni ya mwaka jana, sare ya 0-0 katika ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2021-22. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania, klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kupata pigo kubwa wakiwa mkoani Moshi, kwa sababu kuna baadhi ya orodha kubwa ya wachezaji ambao ni tegemeo katika kikosi cha kwanza watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana ni fullback wa ubavu wa kulia Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda bado anauguza majeraha yake na hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo Israel Mwenda atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezaji wa pili ni Jimson Mwanuke. Jimson Mwanuke licha ya kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo mchezaji huyu naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Nelson Okwa. Nelson Okwa ana majeraha kwa sasa yuko nchini kwao Nigeria. Kwa hiyo kwa upande mwingine naye pia ataenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezaji mwingine ambaye huenda akacheza ama asicheze ni Sadio Kanouté Putini. Licha ya kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi akitoka katika majeraha, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani, na tunaona eneo la Simba pale katikati kwa sasa limepuyanga kweli kweli kutokana na kukosekana Sadio Kanouté, mchezaji ambaye anacheza kwa spiriti na anacheza vizuri kweli kweli. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni The Wonder Kid Peter Banda, ambaye kwa upande mwingine anauguza majeraha ya enka ambayo aliyapata na atakaa nje kwa miezi miwili. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakosekana dhidi ya Polisi Tanzania. Nenda eneo la comment ka comment, kukosekana kwa mchezaji gani? Je, ni pengo kubwa zaidi kwa Simba? Ni Sadio Kanouté, Peter Banda, Israel Mwenda, Jimson Mwanuke ama Nelson Okwa? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.